Eneo la upanuzi wa kiwanda cha kuzalisha vifaa tiba cha Msagara Investment kilichopo Bagamoyo mkoani Pwani umetajwa kusaidia kiwanda hicho kuongeza uzalishaji wa vifaa tiba kutoka tani 2000 hadi kufikia tani 20,000 kwa mwezi. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Dr. Amer Binzo wakati akitoa taarifa ya kiwanda hicho kwa waandishi wa habari, ambapo amesema kupatikana kwa vifaa tiba vya kutosha hapa nchini itasaidia serikali kuondokana na changamoto ya kuagiza vifaa hivyo kutoka nje ya nchi.
Kwa serikali kwamba itunge mkono, iongee na taasisi zake ili nazo zije zitunge mkono kwenye kununua na kutumia hizi vifaa tiba.
Aidha, Dr. Binzo ameweka wazi idadi ya Watanzania wanaonufaika kutokana na upanuzi huo wa kiwanda hicho, ambapo pia afisa masoko wa kiwanda hicho Peter Ambilikile ameelezea namna walivyojipanga kuwafikia wakulima wa pamba hapa nchini.
Kufanya shughuli mbalimbali kwenye mitambo hizi. Kuna wengine ni expatriates ambao watawasha hizi mashine na kuziendesha.
Na mipango ya kujenga godown kubwa aidha katika maeneo wanaozalisha pamba, tukaingia kununua kwa bei elekezi iliyotolewa na serikali, kununua kwa wakulima na kuhifadhi.
Idara ya Kilimo, Ushirika na Masoko katika